Bwana, kamera ya mwandishi bado tunamulika bwana. Lengo letu ni kukuhakikishia kwamba haupitwi na habari yoyote ambayo inajiri kutoka pande zote za dunia. Sasa kama bado huja subscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usio unapitwa na habari zetu. Jina langu naitwa Alex Mavindi, ndo ambaye uko nami siku hii ya leo bwana. So kama hauja subscribe, fanya hivyo ili usio unapitwa na habari zetu ambazo tunakuletea kutoka pande zote za dunia. Sasa leo bwana, kamera ya mwandishi imeweza kumulika mtu mzima kuitwa Fred Vunja Bei. Ni mzee wa kuvunja vunja bei, yani nguo nguo na vitu kama hivyo, basi unapata kwa punguzo na namna kama hiyo. Sasa Fred Vunja Bei bwana ameteuliwa kuwa mwenyekiti kamati ya fedha UVCCM Taifa. Mambo ya vijana hayo bwana. Fred kama tunavyomjua ni mfanyabiashara, lakini sasa hivi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kwa mambo ya fedha vile design atakuwa anasimamia na kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Sasa habari kamili ni kwamba mfanyabiashara maarufu kama Fred Vunja Bei jana tarehe 23 Mei mwaka huu 2021 ameapishwa na Baraza Kuu la UVCCM kuwa mwenyekiti mpya wa kamati ya uchumi bwana. Lakini sasa uwezeshaji na fedha kupitia kikao cha Baraza Kuu ambacho kimemalizika jana makao makuu ya CCM Dodoma. Lakini kamati ya utekelezaji chini ya mwenyekiti wa UVCCM Taifa Comrade Harry James ilikuja na pendekezo la jina la mwenyekiti huyo wa kamati, ambapo baadaye alithibitishwa na wajumbe kwa kura nyingi za ndio, huku katibu wake sasa akifahamika kwa jina la Rose Manumba. Baraza lilichagua wajumbe wengine wanne wa kamati kutoka bara na visiwani. Kwa kuna wajumbe wengine bwana ambao wameweza kutolewa huku bara, lakini kuna wengine pia ambao wameweza kutolewa kule visiwani Zanzibar. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba bwana UVCCM inafanya poa na inakwenda mbele zaidi. Sasa wakaona tulipendekeze jina la Fred Vunja Bei, tuna imani hapa tutakwenda vizuri na tuna imani pia katika uchumi wa UVCCM mambo yatakuwa mukide, mambo mwanana. Sasa wewe kama mfuatiliaji bwana wa kamera ya mwandishi, una mawazo gani au una ushauri gani kuhusiana na hiki au una neno gani kuhusiana na hili? Tupia komenti yako hapo chini, sisi tutahusika nayo sana, kwa sababu tunataka kujua, je, wamemchagua Fred Vunja Bei, wamefanikiwa, lengo lao litafanikiwa au inakuwaje? Wewe ndio na mawazo ya hayo na wewe ndio ambaye utaweza kututhibitishia kuhusiana na hilo. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Kama bado hauja subscribe, sijajua bado unasubiri nini? Subscribe sasa hivi ili usio unapitwa na habari kutoka kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.